There are two parts of believing and depend each other.
Kuna pande mbili za kuamini na zinategemeana.
Believe God, believe his servant.
Muamini Mungu kisha muamini.
Wewe unafikiri kwa nini Yesu alipomaliza kazi aliyomaliza hapa duniani
You think why Jesus, when he finished his work here, he could end there?
asingeishia hapo? Akachagua mitume 12.
He chose 12 disciples.
Alafu katika mitume 12 akawaambia, nendeni nami nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari.
And between 12 apostles, he told them, go, I shall be with you.
Na sio hivyo tu, akawaambia hivi, awapokeae ninyi
Not only that, whoever receives you, he has received me.
amenipokea mimi. Anytime you are against priesthood, you are against spiritual position.
Wakati wote
There is a relationship between priesthood and the prophetic word.
kuna uhusiano kati ya ukuhani na neno la kinabii.
Don't struggle to get a prophetic word. Check how you honor priesthood.
Wala usihangaike kupata neno la kinabii, angalia namna gani unaheshimu ukuhani,
How are you sensitive?
namna gani uko makini.
Who is your priest?
Nani ni kuhani wako?
It's a lie to say you believe, you trust God, but no man.
Ni uongo kusema kwamba unamwamini Mungu lakini hakuna mtu.
Hey, simwamini mtu yeyote.
I trust no one.
Yaani hata ukisema umekutana na Yesu, Yesu yeye ndo atakutengeneza mwenyewe, ni fake.
Even if you meet Jesus, you are fake.
God made people through people.
Mungu hutengeneza watu kupitia watu.
Ogopa sana mtu anayekuambia mimi Mungu aliniambia atanifundisha mwenyewe. Saa, you are fake. There is a relationship between priesthood and a prophetic word.
Kuna uhusiano kati ya ukuhani na neno la kinabii.
Any word that a priest release in your life, my friend, is a prophecy.
Neno lolote ambalo kuhani anaachia katika maisha yako, huo ni unabii.
Samueli alizaliwa kwa sababu ya Eli. Eli anamwangalia Ana anaomba.
Eli looked upon Anna praying.
Akamfuata Eli siku hiyo ana Mungu tena, sema amina. Anaotea otea lakini ana nafasi ya kikuhani.
He was just guessing, but he has that priesthood position.
Sijui tutafundishaje hao Watanzania watuelewe.
I don't know how we shall teach for Tanzanians to understand that.
Mchungaji uliye naye, kuhani uliye naye, sio cheo, ni nafasi ya kiroho.
A priest you have, a priest you have is not a title, it's the spiritual position.
Kwa hiyo wakati unadili na kuhani wako, usifikiri unadili na mtu, unadili na nafasi.
So, when you deal with a priest, you don't deal with the man, you deal with the position.
Ana ametafuta uzao miaka mingi, lakini kuna neno la kinabii lazima lisemwe
Anna was seeking for the fruit of the womb for many years, but there must be a prophetic word spoken for her to give birth.
ili azae. Siku hiyo ameenda hekaluni, analia machozi, analia machozi, alilia mpaka maneno hayatoki tena.
And she went to the temple crying in tears, crying in tears, crying until no word.
Kuhani ameshaachaga maombi siku nyingi, amekaa tu anakunywa kahawa.
Priest has left prayers for a long time. He's just drinking coffee.
Alipomwona Ana anaomba, anasema haya maombi ya siku hizi ni maombi ya namna gani?
And when he saw Anna, he said, what kind of prayer is this?
Sasa hebu mleteni hapa.
He said, bring her.
Ana akaitwa.
And Anna was called.
Kuna saa utafanya mambo wachungaji wako wasikuelewe, lakini kufanya ikiwa hawakuelewi hayaondoi nafasi, wao ni makuhani wao.
Sometimes your priest will never understand you. No matter they don't understand you, but it does not remove their position.
Eli akamuita akamwambia njoo hapa akaenda.
Eli called her.
Akamwambia utalewa hata lini? Hey,
Since when you shall be a drunkard?
sio vibaya mchungaji wako kutokuelewa, lakini kumbuka ana neno la kusema.
It's not bad for your minister to understand you. But remember, he has a word to say. Oh.
Siku ile yule Ana alikuwa anatakiwa azire, asiongee kabisa na Eli na aondoke,
Because Anna we are supposed to hold a grudge, not talk to Eli and go.
kwa sababu anashangaa Eli anamwambia yeye ni mlevi.
He wondered Eli told him you are a drunkard.
Lakini angalia Ana anavyojishusha, anasema usimwazie mtumishi wako mabaya, usimwazie mtumishi wako upumbavu.
But look on how she put herself down. She said, never think evil. Never think fool upon your servant.
Mimi ni miongoni mwa wanawake wenye uchungu.
I'm one of the women with grief.
Wakati anaongea namna hiyo, anamrudisha Eli kwenye nafasi ya kiroho, mahali ambapo atatamka neno.
And when she was talking like that, she's bringing Eli into his position where he can speak a word.
Wakati anaendelea kuongea, Eli anarudi kwenye nafasi.
When she was talking, Eli is coming back to the position.
Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja uliyoomba.
There is when Eli answered and said, go peacefully, and God of Israel grant you the desire you pray.
This is a prophetic word.
Huu ni unabii.
Huipati mahali popote.
You cannot get it anywhere mpaka umeheshimu kuhani.
It's until you understand priesthood.
And when she came out,
Maombi aliyoyaomba zaidi ya miaka mingi, akashangaa amedaka mimba.
the prayer she prayed for many years, she conceived the firstborn called Samuel.
Mtoto wa kwanza anaitwa Samueli. Akamrudisha hekaluni, akakaa hekaluni.
And he brought him to the temple.
Nataka niwaambie, Mungu alikuwa amekusudia Ana asikae awe na uzao mpaka anakufa.
I want to tell you, God desired for Anna not to have the fruit of the womb entirely.
I can assure you to the Bible.
Ninakuhakikishia kutoka Biblia.
Kuna watu, kuna vitu mnamuomba Mungu wakati Mungu tangu aumbe dunia ameshaamua utaka uwe nacho.
Some are praying. From he created the world, he decided you should not have it.
Oh my God.
Mungu wangu.
Ana alipomzaa Samueli, alimrudisha hekaluni, akakaa hekaluni.
When Anna gave birth to Samuel, he brought him back to the temple to stay in the temple.
Ana alikaa miaka mingine mingi hana uzao.
Anna stayed a lot of years next without the fruit of the womb again.
Lakini wewe fikiria, mashangazi walikuwa wanamsemaje?
Try to imagine How aunties was speaking up.
Mama mdogo, wajomba, lijinga hilo.
The aunties, uncles, she's a fool.
Eti limezalia kanisa.
She
Lijinga hilo.
is a fool.
Lakini siku moja walienda tena kutoa sadaka.
But one day, they went to give an offering and met Eli again.
Wakakutana na Bwana Eli. Eli amekaa pale pale kwenye kiti.
Eli was sat in the same chair and looked on her again.
Akamwangalia Ana. Akamwambia, Bwana na akupe uzao kwa mwanamke huyu.
The Lord give you the descendants from this woman.
Badala ya azimio aliyoazimia Bwana. Manake Eli anajua ya kwamba Mungu alishaazimia Ana asikae awe na uzao, hata Samueli amempata kwa bahati.
For the Lord
Mungu alikuwa ameshaamua ya kwamba Ana hatakawe na uzao.
started not by teaching. God has already decided that she's not supposed to have any fruit of the womb.
Lakini neno la kinabii lililoachiliwa awamu ya kwanza, liliachiliwa awamu ya kwanza, akazaliwa Samueli.
But a prophetic word that was released the first time, it was released in Samuel.
Alipozaliwa Samueli wakaendelea na utasa wao.
And when Samuel appeared, they continued their barrenness.
Wanasema tuna mtoto lakini yuko madhabahuni.
They say we have a son, but on the altar.
Kuna vitu Mungu anakupa vya kwanza ni vya kwake.
There are some things God gives you.
Lazima ujue kumtafuta na vya pili ambavyo ni vya kwako. Kuna vitu Mungu atakupa vya kwako, vya kwanza ni vya kwake, kwa sababu kila mzaliwa wa kwanza ni wa Mungu.
There are some things God will give you. The first one are not yours, because all the firstborn are for God.
Lakini kuna mahali itakulazimu kuleba tena.
But there are times lazima ufanye kazi.
Hana alimtafuta Mungu awamu ya kwanza.
Anna sought God
Akalia akampata Samueli na akampeleka Samueli madhabahuni.
and had Samuel and brought Samuel to the temple.
Samueli akawa wa Mungu, lakini yeye ana kitu mkononi.
And Samuel was for God, but she had nothing.
Akaendelea kuishi maisha yale yale ya utasa.
And she continued living the same life of barrenness.
Kila mtu anamuona Ana bado ni tasa, kwa sababu anasema ameotea huyo mtoto mmoja, hawezi kupata mwingine.
Everyone sing Anna barren. They say he's just guessing.
Lakini Ana akasema nilimpata huyu kwa dhabihu na kwa neno la kikuhani.
And Anna said, I got him through sacrifice and by prophetic word.
Kwa hiyo neema ya uzao iliingia kwenye nyumba ya Elkana kwa sababu ya ukuhani.
So the grace of entered in the house of the grace of giving birth entered into the house of Elkanah because of priesthood.
Kwa nafsi nyingine, neema ya uzao ilikuwa imezuiwa,
In other meaning, the grace of fruit of the womb
na aliyekuwa amezuia ni Mungu mwenyewe.
was stopped by God himself.
Eli anamwambia hivi, kumbuka huyu Eli unayemwongelea ndio huyo Eli ambaye unajua alikuwa ameiacha njia ya nani?
Eli is saying this. Remember, this Eli is the same Eli that left the way of the Lord.
Remember this in your life.
Kumbuka katika maisha yako,
Priesthood is not a title.
ukuhani sio cheo,
Priesthood is a spiritual position.
ukuhani ni nafasi ya kiroho.
Mchungaji, unaweza ukamwacha Mungu, lakini kwa nafasi Mungu aliyokupa akaendelea kukutumia.
Pastor, you can leave God, but for the position you have, he will still use you.
Lakini wewe utapotea na nyumba yako. Angalia ile andiko, ile andiko kila ninapolisoma linanitafakarisha mno, na mimi nataka ulitafakari.
Look at this scripture. Whenever I read it, it gives meditation, and I want you to meditate.
Mara ya kwanza alilia Eli akatamka neno, ni sawa si sawa?
First time she cried, she had a prophetic word.
Samueli alizaliwa hakuzaliwa? Sasa mara ya pili anahangaika bado anatafuta uzao.
The second time, she's suffering for the fruit of the womb again.
Mara ya pili anatafuta uzao.
The second time,
Ameshakaa yamkini miaka 10 hazai.
she sat maybe for 10 years, and Samuel is still in the church.
Na Samueli yuko kanisani. Lakini kazi yake ni kupeleka kanzu. Assume unapeleka kanzu kwa mtoto usiyemlisha.
What? Imagine.
Anapeleka kanzu usiku na mchana. Peleka kanzu. Siku moja akakutana tena na Eli kama alivyokutana naye awamu ya kwanza.
One day, he met Eli as he met him the first time and looked
Akamwangalia akasema, Bwana na akupe uzao kwa mwanamke huyu. Anamwambia Elkana, nimeangalia huyu mwanamke hawezi kukuzalia.
and said, May Lord give you birth from this woman. I looked, this woman cannot give birth for you.
Kwa kile Mungu alichoazimia rohoni.
For how God alone, rafiki yangu,
My friend, is until you trust priesthood, you can trust yourself.
ni mpaka utakapoamini ukuhani, sasa unaweza ukajiamini.
If you rebel priesthood position, you have rebelled your destiny.
Kama ukiasi nafasi ya ukuhani, umeasi.
There are people, they think this is about pastors, they quit. You are not quitting pastorship. You are quitting priesthood.
Kuna watu wanafikiri wanaacha wachungaji. No, unaacha ukuhani.
Nimekutana na watu hasa kwenye hii nchi ambao wameharibiwa, wameharibika kwenye makanisa. Hata they have war with their own fathers.
Namna ambavyo wana vita na baba zao.
Wengine wana vita hata na baba zao wa kiroho.
Some have war with their own fathers, spiritual fathers.
Na hapa naposema namaanisha watumishi wa Mungu ambaye umemdhibitisha Mungu, sawa?
Maisha yako.
Achana na wauni, watu ambao ni waizi, sema amina.
And when I say I mean the genuine ministers of God,
Mimi naongelea watu ambao umedhibitisha huyu ni mtu wa nani? Mtu wa Mungu.
I mean people you have confirmed as ministers of God.
Na unadhibitishaje? Sio kwa kuambiwa, kama huyu mama alivyosema, nifundishe juu ya mtu huyu wa Mungu, nifundishe, niambie.
And you don't confirm by words. You tell God, teach me.
Mimi nawaambiaga watu, Mungu akikuleta hapa hakuna mtu atakutoa.
I
Lakini watu wakikuleta watakutoa waliokuleta.
always tell people, if God brought you here, no one will take you out. But if people brought you here, they will take you out.
Watu wameshafanikiwa kukuleta.
People managed to bring you here.
Umedhibitisha nini?
What have you confirmed now?
Kwa mujibu wa kiroho,
According to the spiritual,
Ana alitakiwa asizae milele.
Anne was not supposed to give birth to the eternity.
Yaani neema ya uzao Ana alikuwa hana.
She had no the grace of the fruit of the womb.
Neema ya uzao alikuwa hana.
She had no.
And it was really confirmed by God himself through priesthood.
Na ilithibitishwa kupitia Mungu mwenyewe kwa kinywa cha kuhani.
Eli akamwambia Elkana, akambariki Elkana na mkewe, akasema, Bwana na akupe uzao kwa mwanamke huyu.
Blessed and said, the Lord give you descendants from this woman
Kwa nini? Badala ya azimio aliyoazimia Bwana.
for the loan that was given to the Lord.
Swali ni ili azimio Ana analijua?
The question is, this loan, does Anna know?
Swali ni ili azimio Ana analifahamu?
Does Anna know this loan?
Yamkini hajui.
Maybe she does not know.
Yeye anafikiria tu kwamba sina uzao, sina hiki, Mungu amenisaidia, Mungu ameniokoa.
Maybe she thinks, I just don't have the fruit of the womb. I don't have this. God has helped me. God saved me.
Lakini hajajua hata Samueli ni neema.
But she didn't know even Samuel is by grace.
Na alimpata Samueli kwa sababu ya neno la kikuhani.
And she got Samuel through the prophetic word.
Nataka nikwambie neno moja.
I want to tell you one word.
Your destiny can never fulfilled until you have access what we call genuine priesthood.
Hatima yako haiwezi kukamilishwa mpaka umekutana na ukuhani halisi.
I cannot tell you how many people I face in this life. I say, from today, your life will never remain the same. And they bring back a testimony.
Siwezi nikakwambia ni watu wangapi nimekutana nao kwenye maisha na nikamwambia kuanzia leo maisha yako yatakuwa hivyo, na wakaleta shuhuda.
I cannot tell you how many people I meet in this life who respect priesthood.
Siwezi kukwambia ni wangapi nimekutana nao wanaoheshimu ukuhani, wanapenda ukuhani, wananyenyekea katika ukuhani.
They love priesthood. They humble for priesthood. Mmoja nilimwambia hivi, naona unaingia jangwani.
One I told, I see you entering into desert.
Utaingia jangwani, ukimaliza jangwa unaingia Kanaani hapo.
Enter into desert. After the desert, you'll enter into your Canaan.
Akafikiri utani.
And he thought is a joke.
Because what he needed is a priesthood.
Kwa sababu alichokihitaji ni ukuhani.
Watu wengi maisha yenu yamekuwa useless kwa sababu mmeshindwa kutofautisha kati ya ukuhani na mtu.
Many people, your life is useless because you fail.
Priesthood is not a title.
Ukuhani sio cheo,
It's a spiritual position.
ni nafasi ya kiroho.
Don't change pastors like friends. So.
Usibadilishe wachungaji kama marafiki.
Na wachungaji hawaamini kwa sababu wana watu wengi.
And you don't trust pastors because they have many people.
Unafanya kama alivyofanya huyu mama.
You do as this mama did.
Ameona kwenye kigamuzi RGCM madhabahu.
He saw the decoder, RGCM, the altar.
Siku ya kwanza akasema no, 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 siku hizi makanisa ni mengi.
She said, no, churches are many today.
I don't want to defile myself.
Sijui namna ya kutafsiri sasa mwenyewe.
There are people here, you hear everyone. Yani kila kusanyiko likiitwa wewe upo, tena uko kiti mbele.
Kuna watu hapa, in every gathering you are there.
Leo uko huku, kesho uko Mshono, sema amina.
Today you are here, tomorrow Moshono.
Kesho kutwa uko wapi? Kesho kutwa.
Tomorrow there, tomorrow there.
Hii sio tafsiri kwamba unamtafuta Mungu. Tafsiri ni kichaa.
It doesn't mean you seek God.
Wewe ni kichaa. You are mad.
You are mad.
Ukisikia kusanyiko hili mahali, you are from.
When you hear this gathering, you just follow.
Ukisikia hili mahali, you are even angels are confused.
When you hear there, hadi malaika wanachanganyikiwa sasa.
Na unafikiri ni Mungu unamtafuta, kumbe ni kichaa.
And you think you are finding God, whether it is madness.
Unashangaa vichaa wanaozurura barabarani, kumbe na wewe ni kichaa mzururaji.
You wonder mad people on the road while you are mad too.
Everyone online you are watching.
Kila mtu uko mtandaoni unaangalia.
Unamaliza kwa evangelist unahamia hapa.
You finish evangelist, you go there.
Unamaliza hapo na my friend, you are not searching growth, you are searching distractions.
Rafiki yangu, wewe utafuti ukuaji, wewe unatafuta kufa.
Priesthood is not a title.
Ukuhani sio cheo, ni nafasi ya kiroho.
It's a spiritual position. And for a priest to be your priest, you have to secure your position.
Na ili kuhani awe kuhani wako, unapaswa kulinda nafasi yako.
Anna asingekaa
She could never give birth
until he access what we call a prophetic word.
mpaka alipokutana na neno la kinabii.
Ana hakuwa na neema ya uzao kwa tafsiri nyingine, lakini alipojua kuhusu ukuhani
And had no grace of the fruit of the womb. But when she knew about priesthood, she said, no way.
akasema there is no way out. Naye Eli akambariki Elkana na mkewe, akasema Bwana na akupe uzao kwa mwanamke huyu.
And Eli blessed Elkanah and said, the Lord give you descendants from this.
Ameshamzaa Samueli, lakini mbingu iliamua Ana asikae awe na uzao badala ya azimio aliloliazimia Bwana.
Shall have give birth to Samuel. But heaven decided for her not to give birth.
Maana yake nini? Bwana alishaazimia Ana atakaza.
It means God was intending for her not to give birth.
Hiki alikipata kwa sababu aliheshimu kuhani.
She got that because she respected priesthood.
Evangelist anafundisha nini?
What am I teaching you?
Nafasi ya kikuhani inavyofungua neno la kinabii kwenye familia.
How priesthood position opened the grace in families.
Huyu ni mtu wa kwanza ambaye alijikuta amepata neema ambayo alikuwa hana na imefungwa kwenye familia, kizazi chake.
This is the first man who found himself with the grace that he had not, and is bound in the family
Asikae awe na uzao kwa sababu aliheshimu ukuhani kuanzia day one.
because he respected priesthood.
Alivyompata Samueli alimpata kwa neno la kinabii.
When she got Samuel, is by prophetic word.
Na baada ya hapo, hebu soma mstari unaofuata, ngoja nikuonyeshe kilichotokea.
And after then, Let me show you.
Ngoja nikuonyeshe mstari unaofuata. Naye Bwana akamwangalia Ana. Huyu ni mtu aliyekuwa tayari ameshamzaa Samueli.
And the Lord visited Anna.
Sikiliza, inawezekana kabisa tayari unaye Samueli, lakini Mungu ameshaamua usipate zaidi ya Samueli.
Listen, it is very possible you already have Samuel, but God intends for you to get no more than Samuel.
Najaribu kusema nini?
What am I trying to say?
Neema ya kuhani iliyokusaidia jana haimaanishi itakusaidia leo.
The grace of the priest has helped you yesterday. It doesn't mean it will help you today.
Kama hujajua kuiheshimu kama ulivyoiheshimu jana, itakukwamisha na leo.
If you don't know how to honor it as yesterday, it will stuck you even today. Amen.
Tatizo watu wengi mkishatendewa na Mungu
The problem, many people, if you have miracle from God, you start to ignore priesthood.
mnaanza kuudharau ukuhani, mnaona kitu cha kawaida. Neema ya kikuhani iliyokusaidia jana inaweza isikusaidia leo.
The grace of the priest that helped you yesterday, it may not help you today.
Kilichomsaidia Ana, alisema no way out, kiliniokoa kupitia neno la Eli, na bila neno la Eli hata sasa sitoboi.
What helped Anna, she said, no way. I was helped by the word of Eli, and without the word of Eli, I won't make it.
Lazima niendelee kutoa dhabihu, lazima niendelee kwenda kanisani.
I must give more. I must go more.
Akawa anaendelea, akawa anaendelea, anaendelea.
And she went and went and went.
Siku moja anakutana tena na Eli, ameshakaa tasa hapa yamkini miaka 10 ya zai.
One day she met Eli. Maybe after 10 years again.
Naye Bwana akamwangalia Ana, naye akachukua mimba, akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili.
And the Lord, and she,
Hapa alikuwa ameshamzaa nani? Usije ukasahau hiyo. Wengi mpotendewa mkawazoea watumishi wa Mungu.
many people, when you received your miracle,
Huwezi kushangaa pasta, kuna mtu unamuombea anapokea muujiza, baada ya wiki moja anakuona wewe msela wake.
you cannot wonder. Someone is receiving miracle. After 1 week, he sees yourself as
Na saa zingine anaona kama hata usingeomba angepata tu.
sometimes, like even if you won't pray, he could get it.
Alafu baada ya muda unajikuta bado una vizuizi.
And after a time, you find yourself with obstacles.
Na kukumbusha, ukuhani sio cheo, ukuhani ni nafasi ya kiroho.
I remind you, priesthood is not a position. Priesthood is not a title. It's a spiritual position.
It's not about who is your man of God.
Sio kuhusu nani ni mtumishi wako.
It's what position have you kept them in the spirit, in your heart.
Ni nafasi gani ambayo umewatunza katika moyo wako.
Zamani akikupigia simu unapokea chap.
Before, when he called you, you answer quickly.
Sasa hivi unaiangalia sasa,
Now you look and say,
nitairudia baadaye.
I will call him back later.
Narikisha narendu. Kazi yake ishaisha.
Finished.